Mahitaji yenu. Nimekuwa nanyi kwa bega kwa bega, lakini pia mmekuwa mkiniombea sana, hasa kipindi cha mnyukano ule wa uchaguzi. Kwa kweli mlisimama na mimi, na mimi niliahidi nitashiriki na nyinyi kwenye matukio yote na popote mnaponiita, nafasi yangu inapokuwa inaruhusu ninafika. Hata ninapokwama, na imani Baba Paroko unapata uwakilishi wangu mzuri kila kigango mbalimbali, nashiriki sana. Nimekuwa nawe sana pale Iboja wakati Msana yupo pale na masista, mlikuwa hakuna umeme. Nilifika kusali kwa kushtukiza pale, lakini nikaona changamoto ya umeme ilikuwa shida. Nilitoa maelekezo TANESCO, transformer ililetwa na umeme ukawekwa mpaka kwenye nyumba za masista vizuri. Wiki iliyopita nilikuwa kwenye kigango Uloa, Uloa namba 1, nao wana ujenzi wa kanisa. Asubuhi nilikuwa na kikao cha kina mama. Leo saa hizi mchana nikasema siwezi kuacha nishiriki na ninyi, lakini pia jioni natakiwa niwe Mbika Ibera Msua. Kwa hiyo ni mambo mengi, mnapopata nafasi ya kukutana hivi tushiriki pamoja. Nilipata ratiba kwamba mna harambee ya ujenzi wa kanisa la Bwana. Mimi mwenyewe tu nimeona hali ilivyo. Sikuhitaji hata risala. Nilijionea mwenyewe, nikawa namnong'oneza mke wangu pale kwamba ndugu yangu sasa hapa tumekamatika. Hapa tumekamama, turubai haya yanatuamuru yaondolewe, kuwepo na kanisa la Mungu. Kwa kweli na sisi ni sehemu ya watumishi wa Mungu, kwa sababu tunaongoza waumini hawa hawa. Tukija kanisani tunakuwa waumini, tukija nje ni wapiga kura wetu watiifu kabisa wa Chama cha Mapinduzi, pamoja na mimi na Mheshimiwa Rais pamoja na diwani wa kata yenu. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa kunikumbuka. Mnapokumbukwa na waumini, ina maana pia mnakubaliana kazi zangu kwamba nafanya vizuri. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana Baba Paroko kwa kuniita hapa, na mimi niwaahidi kwamba tutashiriki wote tukio hili mwanzo mwisho. Risala na BOQ tumeshaiona, mahitaji yenu tumeyaona. Basi kikubwa hapa kilichotuleta ni kutoa fedha, ni kuchanga, tupate kinachopatikana ni kiasi gani, kazi ifanyeje, ianze. Unapokuwa tutakapouona mwanzo wetu utatushawishi tuanze na nini. Na kinachotakiwa kuanza hapa cha kwanza ni matofali na simenti. Jengo lifanyeje? Lianze kusimama. Na imani tumeona na tutaendelea kuchangia, hatutaishia hapa, ili kuhakikisha kanisa kama alivyoshauri mke wa Cherehani, kanisa lazima likamilike. Kwa hiyo tushikane mikanda, tufungane mikanda wote. Lakini niendelee kuomba kwa sababu umeniita hapa, mimi ni mbunge wenu, lazima niwaambie tuendelee kushirikiana na serikali yetu, serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, serikali yetu ya Mheshimiwa Rais. Na mimi mbunge wenu niliahidi nitawaongoza wote kwa uadilifu, uaminifu wa hali ya juu, bila kujali dini wala vyama vyenu vya kisiasa. Najua tuna vyama vingine vya kisiasa, lakini mbunge wao si ni mimi. Lazima tuwahudumie wote, na ambao sio waumini wetu lazima tuwahudumie kwa uhakika. Na mimi nimeahidi kwamba nitaendelea kushirikiana na ninyi bega kwa bega kuhakikisha wananchi wote, hasa masikini ambao ni kundi kubwa, siwezi kuliacha. Tutakuwa bega kwa bega na ninyi. Na Mheshimiwa Rais ameshaahidi jimbo la Ushetu lazima lijengwe kwa uhakika, kwa sababu lilikuwa nyuma kimaendeleo. Nimeona na njia yenu ya kutoka hapo kuja hapa ni shida, tumepita kwenye, najua hata padri anahangaika sana kupita njia. Nitakaa na mwenyekiti wa chama na mheshimiwa diwani, tutamtafuta mtu wa TARURA aje apita iangalie barabara inakoelekea ili tuweze kuiombea fedha itengenezwe angalau iwe nzuri. Msiwe mnahangaika. Msiwe mnahangaika. Baba Paroko anapokuja kwenye kanisa tunalolijenga na mbunge akija asipate shida kwenye ile miti. Mimi nawaahidi tutaipasua kwa sababu barabara nyingi tunazijenga na nyinyi wenyewe mnaona, shule nyingi tumezijenga, nyinyi wenyewe mnaona. Tuna mradi wa maji ya Mwanza yanakuja kwenye kata yenu, kata ya Iboja ni kata ya kwanza ambayo itafikiwa na mradi wa maji ya Ziwa Victoria kutoka Kahama. Kwa hiyo kazi yenu pia mkute na kanisa limefanyaje? Limemalizika, muweze kuvuta umeme wenyewe, mnaona unavyosambaza kwa kasi sana maeneo yote. Kwa hiyo niendelee kuahidi kwamba endeleeni kuniamini, kijana wenu, msukuma mwenzenu kabisa, mkulima mwenzenu, niaminini. Nimeenda Dodoma kufanya kazi kwa hudumia wananchi, sio mchezo. Nipo pamoja na ninyi. Na la mwisho Niombe wananchi wangu, ninyi watunzeni na kuwalea katika maadili mema watoto wenu. Niwaombe sana. Mmomonyoko wa maadili mnauona unavyozidi kuporomoka. Ukikuta mama yuko kwenye vikoba, baba naye yuko kwenye SACCOS, nani anakuwepo asubuhi? Mtoto yuko shuleni, mtoto anarudi nyumbani kutoka shuleni kufika nyumbani usiku, baba hayupo, mama yuko kwenye vikoba, mtoto anahangaika, anapika chakula, wanaivisha watoto wanakula, wazazi wanafika usiku. Kuna muda wa kumkagua mtoto? Akifika wakati mwingine yuko na simu ana chat, wala msikilize mtoto. Wasikilizeni watoto wanapotoka shuleni, muulize umetoka wapi, vipi hali ya shuleni, umekutana nani njiani, umefanywa nini, akueleze. Pata muda wa kukaa na watoto. Wakati mwingine msiwe wakali tu, hai kakashi na mwana, toka hapa wewe, toka, simsogelee mimi. Hapana, kweni warafiki kwa watoto wenu, wawaeleze wanachokutana nacho barabarani, wanachokutana nacho shuleni, wanachoteswa kule mashuleni, wawaeleze ili muweze kuwatatulia shida zao watoto. Wakati mwingine wakagulieni madaftari yao, wafundisheni watoto. Tunatengeneza Ushetu imara, Ushetu wenye uchumi imara na Ushetu yenye maadili mema kutoka kwa watoto. Nikupongeze Baba Paroko kwa kuendelea kuhubiri amani na utulivu kwenye jimbo la Ushetu. Na nifikishie salamu zangu kwa Baba Askofu, na mimi nimeshaahidi kuwa pamoja naye kwa muda wote, na popote ninapoitwa nitafika kuhakikisha tunaijenga kanisa la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, mimi nimekuja na mimi wenzangu wamesema na watu wangu, sijajua amebeba nini, aseme kwanza yeye alichowabebea wananchi wa Fila hapa, alafu na mimi nitasema cha kwangu. Karibu sana.
Asante. Kanisa Kisinodi, Ushirika, ushiriki na umisionari. Asanteni sana. Mimi kama mke, kama rafiki, kama mwanafamilia wa Ushetu, ninafurahi kumwona mume wangu akisifiwa kwa mazuri anayoyafanya, si ndio? Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Ushetu muendelee kumwombea, muendelee kumpa ushirikiano, na kama nilivyoahidi awali kwamba tutashirikiana pamoja, basi naomba Mheshimiwa Mbunge nikuunge kwa shilingi 500,000.
Mama oye! Mimi naomba niwachangie mifuko ya simenti 30. Lakini pia kwenye barua pale nimeona kuna gharama za fundi. Atakapoanza kujenga nitamchangia 500,000. 500 ya fundi na mifuko mingapi? Mheshimiwa huyu hapa mnauza wapi simenti? Iboja atazileta mheshimiwa diwani azikabidhi na shilingi laki ngapi? Mnaanza lini kujenga? Bado hujaanza. Baada ya harambee. Leo juma ngapi? Jumatano. Uwaletee simenti 30 na shilingi 500,000 ya nani? Sasa mama asiridhike bwana. Mama amepiga kweli. Kwanza kanipiga kanipitiliza. Sasa mara nyingine sio nakuja naye. Niwe na nisiwe nakuja naye. Niwe namleta. Wangapi wanasema niwe nakuja naye kwenye kura ndio yangu kuja kwako. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana kwa kujitoa. Na imani kwa ajili ya Gold FM, wananchi wanaisikiliza vizuri. Niendelee kukuomba sasa, unanisindikiza kila sehemu ninapoenda. Kwa hiyo hatuna namna. Mimi niwashukuru sana waumini wa kigango hiki, lakini sana baba paroko kwa jinsi unavyoendesha parokia yako, na kuahidi na familia yangu Mheshimiwa Paroko, popote pale niite. Ukiona sipatikani, mama yupo, mtapeana mawasiliano.
Ona naye hapatikani, madiwani wa kila kata, wenye viti wa kata wa Chama cha Mapinduzi, hao ni mabalozi wangu, wenye viti wa vijiji watanitafuta, lakini jimbo la Ushetu na parokia Iboja tuendelee kulijenga.